Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Babu Bidabida namba 2 Online TV. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe channel hii ili mradi huo wa kwanza kupata masomo yangu kila leo navyotoa. Okay, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu na leo nimekuja na kitabu cha Shundi ya Barahatia. Kitabu hiki tunaendeleza tena majina Barahati. Tulieleza jina la kwanza na la pili, lakini leo tuko katika jina la tatu. Jina hili lipo katika ukurasa wa 9 mpaka ukurasa wa 10. Jina hili linaitwa Tatirihi. Tatirihi. Kwa hiyo maana yake kwa Kiarabu ni mtakatifu na mwenye nguvu. Idadi yake katika mkusanyiko wa abjadi ni 845, na moja ya sifa zake ni kwamba yeyote atakayeandika mara 13 kwenye kipande cha bati na kukiweka ndani ya nyumba au chumba, basi kwa hakika nyumba hiyo au sehemu hiyo kama ilikuwa na wadudu wanaoluka na kutambaa, basi wadudu hao wataondoka mara moja, yaani mbu, nzi, nyenyere, sisimizi na kadhalika. Kwa hiyo wataondoka. Na sifa yake nyingine, na ikiwa utaisoma jina hili yani Tatirihi, Tatirihi mara 70 kila siku jina hili, basi mtu huyo atakuwa tajiri kabla ya umauti wake, yaani Mwenyezi Mungu atampa riziki nzuri sana. Na ikiwa kuna ugomvi baina ya mke na mume au ndugu jamaa na marafiki wamegombana, basi andika jina hili mara 70 katika paa ya nyumba kwa ndani, tumia miski na dhafarani, basi watu hao watapatana na hawatogombana tena. Na kama ukiiandika ikawa anzima na ukampa mmoja wao, basi watu hao watasamehana. Kwa hakika watu hao watapendana sana kupita mwanzo. Kwa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel hii. Kitabu hiki cha Shundi ya Barahatia ni kitabu kizuri sana, na ukikihitaji kitabu hiki mtunzi ni Babu Bidabida. Wabillahi tawfik wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.